Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba. Bwana, tuko hapa na Lukamba. Lukamba ameweza kuona video ya Harmonize pamoja na Posh Queen wakienjoy baharini huko kwenye maboti sijui mayachi, unaona bwana, wakila raha wakila maisha. Na Lukamba bwana hapa ikabidi atie neno atie neno na Lukamba ameweza kugusia kuhusiana na issue ya Harmonize kumuibia DJ wake mwanamke kumuibia DJ wake mwanamke wake, kwa sababu Posh Queen alikuwa ni mwanamke wa DJ7. Unaona bwana, DJ wa Harmonize. Kwa hiyo maana yake Harmonize ni kama anatoka na shemeji yake. Sasa Harmonize bwana, baada ya kuwa ameposti hiyo video watu wengi wameweza kutoa maneno yao. Tumeona Mwijaku ameweza kuzungumza kwamba bwana, safi sana ulipo nipo kaka, unapenda vitu laini, unapenda maini. Akasema kwamba na wazuma ex wana hali gani huko pumbavu zao. Unaona bwana, kwa maana yake Mwijaku yeye amesupport. Lakini Lukamba kwa upande wake amekuja hapa na kuposti ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwamba bwana, kuna watu wana roho mbaya sana ise. Kuna watu wana roho mbaya sana ise. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema unaibiwa demu alafu mwizi anashushia na Safari Lager. Akaweka emoji ya kucheka. Sasa ukiangalia kwenye ile video ni Posh Queen alikuwa anakunywa Safari Lager. Kwa hiyo automatically hata Lukamba pia akahisi kwamba hata Harmonize pia ni yeye pia alikuwa anakunywa Safari Lager. Sasa anasema kuna watu wana roho mbaya ise, unaibiwa demo alafu mwizi anashushia na Safari Lager. Anasema lazima tu kasikilize ngoma yangu ya kimya kimya. Unaona bwana, lazima tu kasikilize ngoma yangu kimya kimya. Okay, sawa. Huyu akaja akasema nimecheka walai da. Anasema kwamba kwa hiyo anashushia na Safari Lager baridi kabisa, hana wasiwasi wala nini. Baada ya Lukamba kuwa amesema hivyo, naona comment hapa za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akiongea lake, lakini pia watu wengi sana wameweza kudiscuss kuhusiana na issue hiyo ya Posh Queen kuonekana akipiga Safari Lager safi bila mashauzi, bila mbwembo wala nini. Watu wakaanza kusema kwamba unakutana na wakina Mwajuma ndara ndefu huku ndani ndani, wao wanaanza kuagiza basavana, utadhani wana uwezo wa kuzilipia. Huyu hapa anasema kwamba mbona safari, akiweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kama kuna kaukweli fulani hivi. Huyu akaja akasema umbea tuna wewe, tumlete kiboko yako Sesi eh. Huyu akaja akasema kwamba mnatafuta upepo kwa sababu kwamba bia hiyo ni nzuri sana isee, kwa wale wapenda show. Akaja akasema unapenda akaja akasema hivi safari ni unashushia kwamba hivi safari unashushia na maji au sijaelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kama kuna ukweli hivi. Mwingine pia akaja akasema na msambwanda wote huo, anasema kwamba hata ringi anakunywa zake Safari Lager, wangelikuwa wale kwamba wangelikuwa wale kama nawaona ambavyo wangekuwa nakimbizana na masavana. Yakaja akasema kwamba ninachojua ni kuwa safari moja huanzisha nyingine. Yakaja akasema ila huyu jamaa bwana ndo anaisha isee, wengine wote tunapumua tu. Yakaja akasema kwamba sema jamaa maisha siku hizi bwana, sema jamani maisha siku hizi bwana, haya yani mambo live kabisa, makalio nje nje. Anasema kifupi hakuna maadili. Sisi sasa wa zamani tunashangaa balaa. Haya yetu macho tu na mikono shavuni. Mwingine pia akaja akasema MC Garabi, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Anajiita ni Babushika Kenya, amekuja na kusema Konde Boy. Huyu akaja akasema ila bro, unapenda mizigo yenye minundu mikubwa, sijui vipi aise. Huyu akaja akasema kwamba pesa aise ndio inafanya watu wanapenda mizigo. Huyu akaja akasema na sisi tuanze kunywa safari Savana kwamba na sisi tuanze kunywa Safari Lager, Savana tuache, kamtagi Posh Queen. Yakaja akasema sema bwana, sifa ya mwanamke ni wawawa. Yakaja akasema pia kwamba jeshi kosa kwamba safari moja huanzisha nyingine. Yakaja akasema kwamba seven drop that shit. Yakaja akasema sasa sijui itakuwaje kazini kwa seven kuna kazi. Yakaja akasema Zara Boy anasema kwamba you guy you know, mapenzi kwako ni kama kikosi cha Man City. Anatoka Foden anaingia KDB. Anasema kwamba hawakuwezi kaka. Mwingine pia akaja akasema Teacher Konde Boy. Akaja akasema kwamba atengewe, kwamba atengwe vesi ogopa, sio maana gani. Akaja akasema kwamba ndo wanywa safari jamani. Akilipuka ubongo inakuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba utakuta demu ameenda sehemu ya kawaida tu anataka Savana na hana kalio kama hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamani, pole mdogo wangu Savana na hajafikia hapo. Kwa sasa kwamba sio kalio tu, anasema wala hashtui. Anasema kwamba huko kwao anakunywa konyagi ya kupima ya buku, alafu akija kwako anataka Savana. Huyu akaja akasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe Harmonize. Huyu ni MC Mboneke. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe Harmonize da. Huyu akaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa mafia kama Harmonize. Huyu akaja akasema pia kwa vile Vidox akaja akasema Poshi, kumbe bia zinapanda eh. Sasa ndio nini hii? Sasa anasema sasa ndo hii. Anasema kwamba hebu anza kunywa basi Guinness Smooth. Anasema ni nzuri haina hangover. Vido Vidox bwana. Akaja akasema pia kwamba mchongo ni safari kaka. Akaja akasema mchongo tena ni safari, biga kaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba hujawahi kufeli Harmonize.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.